Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kushindwa kwa serikali za nchi za Afrika kutoa huduma za msingi kwa wananchi wake, kushindwa kulinda haki za watu walio katika mazingira magumu zaidi na kushindwa kushughulikia dhuluma ya kihistoria pamoja na ukosefu wa usawa wa kiuchumi kumechochea kuibuka kwa migogoro katika baadhi ya nchi hizo. Rais Samia ameyasema hayo jijini Arusha alipokuwa akifungua mkutano wa siku 3 wa mwaka wa wadau unaoangazia masuala ya uongozi na demokrasia barani Afrika, ambapo amesema kushindwa na serikali za Afrika kufikisha bidhaa muhimu za umma kumezua manung'uniko katika baadhi ya maeneo ya bara hili, huku vitendo vya baadhi ya watu hupuuzwa vimechangia kuhamasisha baadhi ya wanajamii kuanzisha mifumo inayokandamiza matakwa ya watu kwa nguvu. Amesema ili demokrasia iwe na maana, nchi za Afrika zinapaswa kuboresha huduma za kijamii kwa kushirikiana kikamilifu na watu wao katika kuhamasisha, kupanga na kushiriki katika utawala wa maisha yao.
Unless and until African governments deliver essential public services to their people, democracy will remain an aspiration never to be meaningfully realized.
Mpaka serikali za Afrika zishughulikie upungufu na upendeleo wa kidemokrasia na kutoa huduma muhimu za umma kwa watu, demokrasia itabaki kuwa matamanio na kamwe haitakuwa halisi.
And let me be very clear here that I don't see an alternative to democracy as a prerequisite to achieve sustainable development and strong economic growth for sustainable development.
Na sioni njia mbadala wa demokrasia kama sharti la kuweka kumbukumbu ya maendeleo endelevu.
Awali, Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete alisema kuwa changamoto nyingi zinazoikabili nchi za Afrika leo hii ni mwendelezo wa yaliyotokea zamani, ambapo Rais mstaafu wa Sierra Leone Ernest Bai akisema kuwa kuna mambo mengi yanayoendelea katika nchi za Afrika ambayo yamekuwa yakiwaacha wananchi na maswali mengi kuliko majibu, akitolea mfano vita ya Sudani, mgogoro wa Somalia, Nigeria, Mali na Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika ya Kati.
Most of the conflicts we are witnessing today in our continent can be attributed in one way or another to the failures of the nation building agenda.
Migogoro mingi tunayoishuhudia siku hizi katika bara letu inaweza kuhusishwa kwa namna moja au nyingine na kushindwa katika ajenda ya ujenzi wa taifa. Haishangazi kwamba mtu anapotazama maendeleo mengi, viashiria vya demokrasia na utawala wa taasisi nyingi nchi nyingi za Afrika kuwa katika nusu ya chini ya orodha.
It is not surprising when one looks at many development, democracy, and the governance indicators of many institutions will be at the bottom half.
The spread of violent extremism, increasing poverty, and economic hardship have left society
Kuenea kwa misimamo mikali yenye jeuri, kuongezeka kwa umaskini na ugumu wa kiuchumi kumeacha jamii na familia kuwa katika hali duni na kutelekezwa.
and families devastated and abandoned.
Mkutano huo umehudhuriwa na washiriki takriban 200 kutoka nchi 45 za Afrika, ambapo pia umehudhuriwa na marais wastaafu Jakaya Kikwete, Ernest Bai na Joaquim Chissano, pia waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn.